Hatua katika mwezi wa tano. Ninatangaza kupiga hatua kubwa katika mwezi huu. Sitabaki nilipokuwa, sitabaki mazingira, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaweza ukaenda mbele za Mungu na kukosa moja tu inaturudisha nyuma hatua 100 kabisa, na Mungu aturehemu katika jina la Yesu. Ambalo Bwana amenipa, nimelipa kichwa cha somo, uongozi wa Mungu hauhitaji msaada wa mwanadamu. Uongozi wa Mungu hauhitaji msaada wa mwanadamu. Kwa hiyo kama unaweza ukaandika, andika, uongozi wa Mungu hauhitaji msaada wa mwanadamu. Kama unaandika, andika, uongozi wa Mungu hauhitaji msaada wa mwanadamu. Hesabu sura ya 9. Niazime masikio yako kwa muda kitambo. Ninakuahidi sitakuchosha, lakini najua mchana wa leo kuna kitu Mungu anaenda kuzungumza na wewe katika jina la Yesu. Naomba nisomee kitabu cha Kutoka, Hesabu sura 9 mstari wa 15 mpaka 23.
Amen.
Naomba tuketi.
Hesabu, kitabu kile cha Hesabu sura ya 9 mstari wa 15, neno la Bwana linasema hivi. Na siku hiyo maskani iliposimamishwa, lile wingu likaifunika maskani, yaani hema ya kukutania. Wakati wa jioni likawa juu ya maskani mfano wa moto hata asubuhi. Ndivyo ilivyokuwa siku zote, lile wingu likaifunika kwa mfano wa moto usiku.
Bwana asifiwe sana. Niamini ninaweza nikakosa mtu ambaye anaweza kuwa na kumbukumbu ya maneno haya. Ulisha kuyaona wapi katikati ya mazingira yetu? Haya maneno ulisha kuyaona wapi? Hema ya Tanzania. Na anasema wakati wa jioni ikawa kama mfano wa moto hadi asubuhi. Watu ambao hawaelewi haya maneno yanapatikana kwenye bango letu. Kimsingi ndio mwanzo ya hema letu la ushuhuda. Hapa anatumia neno hema la kukutania. Sasa kuna Biblia kwa tafsiri fulani sema hema la ushuhuda. Halo? Halo? Endelea mstari wa 17.
Mstari wa 17. Na kila lilipoinuliwa lile wingu juu ya ile hema, ndipo wana wa Israeli waliposafiri, na mahali lilipokaa lile wingu, ndipo wana wa Israeli walipopiga kambi yao. Kwa amri ya Bwana wana wa Israeli walisafiri, na kwa amri ya Bwana walipiga kambi wakati lile wingu lilipokaa juu ya maskani. Walikaa, na pengine lile wingu lilikaa juu ya maskani siku chache. Ndipo kwa amri ya Bwana walikaa katika kambi yao, tena kwa amri ya Bwana walisafiri. Na pengine lile wingu lilikaa tangu jioni hata
Mtu hapa alishawahi kupotea njia, anasafiri. Inawezekana humu ndani ya Dodoma ulikuwa unaenda mahali fulani ukapotea njia, ukasumbuka sana. Umenyosha mkono. Ilikuwaje? Shemasi mkuu. Ilikuwaje ukapotea njia? Hebu tusimulie.
Haleluya. Okay. Sijui kama utakuwa na nini ninachotaka kusema. Nimesema somo langu nasema uongozi wa Mungu hauhitaji msaada wa mwanadamu. Haleluya. Kuna jambo moja ambalo linawachanganya watu wengi sana kwenye safari ya wokovu. Unajua wokovu ni safari, eh? Unajua wokovu ni safari. Huwa kuna mazingira tunapotea kwenye wokovu. Watu wanafunga, wanaomba, lakini bado wanajikuta wakifanya maamuzi ambayo hayana matokeo ya kimbingu. Wanajikuta wanachoka kwenye safari ya wokovu, wanakosea njia, wanarudi nyuma, wanaanguka. Sio kwa sababu Mungu hayupo, hapana, lakini ni kwa sababu hawajamuelewa uongozi wake. Yaani kuna mambo Mungu anawaelekeza, kuna mambo Mungu anawaongoza, lakini wao hawataki kutembea katika huo uongozi wa Mungu. Na Biblia inatuambia ya kwamba wenzetu hawa wana wa Israeli walipokuwa jangwani, Mungu alikuwa anawaongoza kwa wingu mchana. Kulikuwa na nguzo ya wingu mchana, lakini usiku kulikuwa na nguzo ya moto usiku. Haleluya, haleluya. Ile nguzo ya moto usiku ilikuwa inawapa nuru, inawapa nuru na kuwaongoza wapite hapo, wapite hapo, wapite hapo, waingie hapo, watoke hapo. Lakini nguzo ya wingu mchana ilikuwa inawaongoza pia waelekee mwelekeo gani. Biblia inasema hapa kwamba hawa wenzetu wingu lilipoinuka na wao waliinuka na kuendelea na safari. Mahali ambapo wingu lilitulia na wao ilibidi watulie, hawakusafiri. Hawakusafiri hawa ndugu kwa akili zao, walikuwa wanasubiri uongozi wa Mungu. Hawakupanga ratiba zao, hawakutegemea uzoefu wao, walimtegemea Mungu moja kwa moja. Bwana asifiwe sana. Nini Mungu anatufundisha katika jambo hili? Kwamba uongozi wa Mungu hauhitaji msaada wa mwanadamu, unahitaji utii tu wa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sijajua watu wachache wanaweza kanielewa katika hili. Wanaweza kanielewa katika hili. Kuna kitu kwenye simu kinaitwa GPS. Wangapi wanakifahamu kwenye simu zao? Kitu kinaitwa GPS kwenye smartphone, wanaweza kanielewa. Maskini ya Mungu, kuna mtu anamiliki smartphone alafu hajui maskini kitu kinaitwa GPS. Okay, shusha mkono. Nataka ufikirie, nilipata neema ya kusafiri nchi moja inaitwa Canada. Nilipata shida sana kwenye ile nchi. Yaani nilipata tabu sijawahi kuona. Wenyewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima utumie GPS. Na bahati mbaya sana majamaa, yaani hata ukiuliza, si una smartphone? Anakuambia location ni sehemu fulani. Unajua, yaani tunaenda kwenye mikutano, hatujui maskini wa Mungu. Yaani anakuambia wewe ingiza tu mzinji, itaanza kueleza, pita kulia, pita kushoto, pita. Niliishi maisha magumu sana, siku tatu za sehemu niliona magumu sana. GPS. GPS. Lakini kitu ambacho nilijifunza, haukosei, yani GPS haikosei. Ikwambia kata kulia, unapaswa kukata kulia. Wewe ikwambia kata kulia afu unaenda kushoto na kioo cha mtema kule. Unajikuta uko mtaa wa saba. Mimi nilishawahi kupotea Kisasa kule. Tulikuwa na mke wangu, tulikuwa alafu bahati mbaya ilikuwa ni usiku. Unazunguka, unazunguka, unajikuta uko pale pale. Unazunguka, unajikuta. Watu wanaojua Kisasa wanaelewa, huwa ina njia fulani hivi za mizunguko fulani hivi. Yaani utazunguka unajikuta uko pale pale. Ilitokea hiyo. Sasa sikiliza. Fikiria mtu ambaye anaendesha gari katika mji ambao haujui na anahitaji kuwa na GPS. Hana ramani kichwani, yani hajui kwamba anapaswa kuingia chocho gani ili aweze kutokea mahali ambapo anapaswa kuingia. Sasa hajawahi kufika hilo eneo, lakini anatumia simu ambayo ina GPS. GPS inamwambia geuka kushoto, anageuka. Inamwambia endelea mbele, anaendelea. Hata kama haelewi. Unaelewa? Hata kama haelewi kwa nini anapitia njia fulani, lakini ataiamini ile sauti. Mimi nimefanya kazi za Bolt. Sijui kama unajua Bolt. Bolt mtu anakurequest unaenda mahali ambapo hujui, ila Bolt inakwambia unakaribia kufika. Ila anazungumza Kizungu sasa, hazungumzi nani Kisukuma, anaongea Kizungu. Anakuambia unakaribia kufika mita 100 mbele hata kushoto. Sasa wewe jichanganye uende kulia. Jichanganye. Nakwambia jichanganye. Sasa GPS mtu anaiamini, inamwambia kata kushoto anaenda, kata kulia anaenda, nenda mbele anaenda. Kinyume chake ukienda vingine lazima utapotea.
Lakini fikiria sasa, mtu huyu huyu anaanza kusema hapana, sitaki kuiamini hii GPS, ngoja nipite upande huu.
Mimi sitaki kuiamini, ngoja huu. Anazima GPS, hajui anaanza yeye mwenyewe.
Anazima GPS, hajui anapoelekea, anaanza kujiongoza yeye mwenyewe.
Mwanzoni
Mwanzoni anaona kana kwamba anaenda sawa, lakini atajikuta amepotea na ataanza kuchelewa mahali ambapo anapaswa kufika.
lakini baadaye ndugu, Mungu
Ndugu, Mungu ni kama maisha yetu, anatuongoza, kutuongoza.
anatuongoza, anapaswa
Sauti yake ndiyo mwelekeo wetu.
Waebrania
Waebrania sura ya 10 mstari ule wa 14.
sura ya 8. Sasa tatizo sio
Sio kwamba Mungu haongei, wapendwa. Nilimuuliza Jumapili, mara ngapi unaisikia sauti ya Mungu kwenye maisha yako?
Jumapili,
Mara ngapi unaisikiza sauti ya Mungu? Maana Mungu anataka kutuongoza. Tulijifunza asubuhi, Mungu atatuongoza katika njia itupasayo kuiendea.
Mungu anatuambia
Mara ngapi tunaisikia sauti ya Mungu ikituongoza kwenye maisha yetu? Mara ngapi tunaisikiliza sauti ya Mungu inapotupa maelekezo kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya wito, kwa ajili ya huduma? Mara ngapi Mungu anataka tuongoze, lakini tatizo liko kwetu. Mara nyingi tunaizima sauti yake, hatutaki kuisikiliza. Kuna mazingira anatuonya, usipite njia hii mwanangu, lakini tunashupaza shingo, tunaamua kuendelea. Matokeo yake tunapotea njia. Warumi 8:14 anasemaje?
Warumi sura ya 8 mstari wa 14, neno la Bwana linasema hivi: Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
Ndio. Anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
hao ndio wana wa Mungu.
Tatizo sio kwamba Mungu haongei, hapana. Tatizo liko kwetu kwamba mara nyingi tunaizima sauti yake, tunafuata hisia zetu, hatutaki kuisikiliza sauti yake. Na ndio maana, nisikilize vizuri, ndio maana kwenye maeneo mengi watu wengi tunazunguka miaka mingi bila kufikia mazingira sahihi ambayo Mungu anataka tuyafikie. Mara nyingi tunazunguka. Wana wa Israeli kwa sababu ya kutokuwa tena kuisikiliza sauti ya Mungu, walizunguka sana kwenye mlima Seiri, walizunguka sana kiasi kwamba Mungu akafikia mahali akaona huruma, akasema sasa inatosha kuzunguka mlima Seiri. Jumapili ya leo na sisi tunataka kusema sasa inatosha kuzunguka kwenye haya maisha, tunataka tuifikie hatima yetu kwa jina la Yesu. Tunataka tufikie kusudi la Mungu ambalo amelikusudia kwenye maisha yetu, lakini ili tufikie, tunahitaji sana kuwa makini kuisikiliza sauti ya Mungu na kuitii. Tutakapoisikiliza sauti ya Mungu na kuitii, tutafikia kwenye hatima yetu. Hatutakuwa tunazunguka miaka mingi bila kufikia katika mazingira ambayo Mungu ametuitia. Hapana, tunataka tufikie mahali ambapo Mungu ametuitia, na Mungu anajua njia ambayo tunapaswa kuipitia kuliko wanadamu wanavyojua. Mungu anajua. Jangwani
Hapakuwa na ramani wenzetu
wenzetu walipokuwa wanapita, hakukuwa na ramani, hakukuwa na Google Maps kama ambazo tulizo nazo kwenye smartphone zetu hizi. Hakukuwa na alama za barabarani kwamba hapo utakuta labda kuna shule, sijui kuna kibao kinaonyesha hospitali. Hakuna. Wenzetu walikuwa wanapuyanga
katikati ya jangwa. Kwa hiyo walihitaji ramani halisi ya kuongoza. Ndio maana kulikuwa na nguzo ya wingu mchana na usiku kulikuwa na nguzo
ya moto ikiwaongoza.
Maana hakukuwa na ramani ya kuonyesha wapite wapi. Mungu mwenyewe alikuwa anaongoza, lakini walifika walikopaswa kufika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu Na
aliwaongoza. Biblia inasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu
hao ndio wana wa Mungu. Na mimi ninapoendelea anza kuendelea kujitafakari,
mara ngapi umekubali maongozo ya Mungu kwenye maisha yako? Mara ngapi? Mwanadamu anaweza kaona mbele kidogo. Unajua wanadamu tumepewa huo uwezo, unaelewa eh? Ndio, tunaweza tukaelewa kidogo yajayo mbele yetu.
Tunaweza tukahisi
kwa mwenendo huu, sijui kama kesho, tunaweza tukahisi, kwambia ukweli, hatujui picha halisi ya mambo yajayo kwenye maisha yetu.
lakini
Ni Roho Mtakatifu pekee ndiye anayejua. Ndio maana Yesu akasema huyo Roho atakapokuja atakujulisha hata kwa habari ya mambo yajayo. Haleluya!
Atatujulisha.
Roho Mtakatifu anaweza kutujulisha hata kwa habari ya biashara ambazo tunapaswa kuzifanya. Roho Mtakatifu anaweza kusaidia kujua mume au mke ambaye unataka kuoa au kuolewa naye atakuwa salama kwako na maisha yako au la. Roho pekee ndiye anaweza kukuonyesha. Usifikiri mahaba atakuwa anakuonyesha sasa hivi ndio atakupa kujua huyu sasa nimepata mume. Unaweza kuwa umepata gume gume, nakwambia. Wewe kula tu hizo, nimepata mume ananijali. Subiri. Subiri, ni Roho pekee yake anaweza kukuonyesha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nakwambia ni Roho Mtakatifu pekee anaweza kukuonyesha. Hao wanadamu wa siku hizi wanakuja na makeup za kutosha. Mimi nimepata mbaby. Ngoja uingize ndani ya nyumba. Kichomi. Kuomba huombi, kumtumikia Mungu huwezi. Ukijikoa tu kidogo tumechoka na maombi yako, shauri yako. Mungu atusaidie sana. Mwanadamu anaweza kaona mbele, lakini Mungu anaona mwisho tangu mwanzo. Mwanadamu anaweza kupanga mambo, lakini Mungu ndiye ambaye anajua, mpendo wangu. Mwanadamu anaweza kukadiria mambo, lakini Mungu ana uhakika wa jambo lolote ambalo analisema. Nisaidie kumpigia Bwana makofi kwa ajili ya hilo. Maana Biblia inasema njia za mwanadamu zinaonekana kuwa sawa machoni pake, lakini mwisho wake huwa ni mauti. Hatujui vizuri yajayo, wapendwa. Tukipata uongozi wa Roho Mtakatifu tunaweza tukafika mahali ambapo tunapaswa kufika kwenye maisha yetu. Tunaweza. Wakati mwingine tunataka kumsaidia Mungu kwa mawazo yetu. Tumekuwa na tabia hizo. Siku na kamsemo kanasema jisaidie kabla. Nasikia huo msemo huko kitabu gani? Mwanzo sura ya ngapi? Lakini si ndio watu wanasema Mungu anasema jisaidie nami nitakusaidia. Pumbavu kabisa. Ndio shida ambayo inatukuta sisi wanadamu.
Tunataka kumsaidia Tunataka kumshauri
Mungu. Mungu kwa mipango yetu ya ovyo ovyo.
Yaani hatutaki Mungu atushauri, ila sisi tunataka tumshauri kwa mipango yetu.
Mungu
Lakini nataka nikwambie ukweli huu mwanangu, Mungu hahitaji akili zetu ili
atuongoze. Anahitaji mioyo yetu yenye utii katika jina la Yesu. Maana anasema tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Kama tukikubali kumsikiliza Mungu, ninakwambia tutakula mema ya nchi. Jaribu kufikiria mtoto yupo na baba yake au na mama yake, wanasafiri kwenye barabara ambayo ina magari mengi. Unajua tabia ya watoto eh? Katoto mara nyingi kanataka kujifaragua, kanajua katataka kachomoke kwenye mkono wa mama yake au baba yake kaweze kutembea peke yake. Lakini unajua hatari yake, si ndio? Maana anaweza kakagonga wakati wote, si ndio? Kanaweza ndio maisha ambayo huwa tunayafanya na sisi wanadamu. Tunataka tujione kwamba tunaweza. Tunataka tumuonyeshe Mungu kana kwamba tunajua. Tunataka tumuonyeshe Mungu kwamba tuna uzoefu. By the way, tumesoma tukiwa na tudigiri twetu ndio tunakuwa wapumbavu kabisa. Jamani, si mara kadhaa wenyewe wasome wanatuona kana kwamba sisi hatujui lolote. Si ndio? Mara kadhaa kwa sababu usomi wao wanajiona wao wanaweza, kumbe hamna kitu. Sikiliza, ili tufike kwenye hatima ambayo tunapaswa kuifika, lazima tunahitaji Mungu atushike mkono. Mtoto akichoropoka kwenye mkono wa baba yake au mama yake katikati ya barabara ambayo ina magari mengi, yule mtoto anajiingiza kwenye hatari ya kugongwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi pia ni kama watoto. Kama mtoto huyu aliye na baba na mama yake barabarani kabisa. Wakati mwingine tunataka kujionyesha kwamba tunaweza, na hasa ukijikuta kwamba una uzoefu na hicho kitu, basi uhitaji hata kumtegemea Mungu. Sikiliza mwanangu, utaangukia pua, hutaamini, hutaamini, hutaamini. Tunataka kukimbia mbele ya Mungu. Si tabia watoto. Kakichoropoka kwenye mkono wa baba yake au mama yake, anataka kikimbie mbele kumuonyesha baba au mama kwamba mimi naijua hii njia. Ngoja ukagongwe sasa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini Mungu anatuita, anasema kaa karibu nami mwanangu nikuongoze. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu uongozi wa Mungu sio uongozi ambao unaweza ukatuchelewesha kufika kwenye hatima ambayo Mungu anataka kutufikisha. Sisi Mungu anataka kutufikisha salama mahali ambapo anataka kutufikisha.
Na kuna dalili za mtu ambaye asiyeongozwa na Mungu. Kuna dalili takuonyesha. Kuna dalili ambazo zinaonyesha mtu ameanza kujiongoza mwenyewe na Mungu.
badala ya kuongozwa Moja ya dalili
ya mtu ambaye anajiongoza mwenyewe, mtu huyo anakuwa na haraka sana. Mtu ambaye anajiongoza mwenyewe, mtu huyo anakuwa na haraka sana. Anakuwa na pupa, hataki kusubiri. Mungu anapomweleza jambo hataki kusubiri. Ameelezwa leo, kesho anataka majibu. Mungu hayuko hivyo, hayuko hivyo hata siku moja.
Kitabu
cha Mhubiri anasema kila jambo kuna kusudi na majira yake ambayo Mungu anataka kufanya.
katika Haleluya, haleluya.
Mtu ambaye anajiongoza mwenyewe, dalili ya kwanza utakuwa mtu huyo ana haraka mno, hataki kumsubiri Mungu, anataka matokeo ya haraka haraka, hata kama Mungu hajazungumza kwa habari ya jambo hilo. Mtu huyo anategemea sana hisia zake kuliko sauti ya Mungu. Anafanya maamuzi kwa sababu anahisi vizuri katika hilo jambo, sio kwa sababu Mungu amesema. Lakini kwa sababu anaona, mimi naona hapa najisikia vizuri zaidi.
Mungu
atusaidie sisi. Lakini matokeo yake nini? Matokeo yake akiamua kwenda kwa namna ambavyo anataka, mwisho wake atachoka. Mwisho wake atafanya makosa kadhaa.
Atafanya makosa.
Sijui, naomba utafakari jambo hili kwenye maisha yako. Kuna vitu ulishawahi kuvianzisha na hakufikia mwisho. Mimi vimetokea. Wewe kama bado, wewe ni mdogo wake na malaika Gabriel. Lakini hili ni jambo ambalo Mungu alikuwa analitafakarisha wiki hii. Na ni moja ya ombi ambalo nimeomba Mungu kwa ajili ya mwezi wa tano. Kuna vitu Mungu
alikuwa ananisemesha
kwamba kuna vitu tunavianzisha lakini havifikii mwisho, havifikii tamati, havizai matunda kama ambayo tulikuwa tunayafikiria. Jaribu kufikiria, jaribu kufikiria. Hey, binti zangu na watoto wangu wa kiume, jaribu kufikiria mara ngapi umeanzisha mahusiano ambayo hayakufikia tamati yakakupa matokeo. Mwisho wake umekuja kufikia kwenye mazingira mabaya tu. Kwa nini? Kwa sababu hukumsikiliza Mungu tangu mwanzo. Jaribu kufikiria mara ngapi tunaanzisha biashara
ambazo hazifiki mwisho. Hivi tunakuwa tumeanza na Mungu kweli? Samahani, usinijibu.
Kuna kitu tunakuwa tumeanza na Mungu kweli?
Yaani
kwa nini kila tunachokianzisha hakifiki mwisho? Kuna mahali tunakosea wanangu. Kama hutaki kukubali wewe endelea hivyo hivyo. Ila mimi nakwambia haiwezekani kila project tunayoianzisha isifikie mwisho. Kuna mahali
tunakosea mwanzo wa kuanza
na Mungu. Hatumsikilizi Mungu vizuri. Tukimsikiliza Mungu vizuri,
tutaanza na Bwana na tutamaliza na Bwana.
Maana yeye ni Alfa tena ni Omega. Yeye ni mwanzo tena mwisho. Na ninakuombea neema, hicho ambacho umekianzisha pamoja na Bwana ukakikamilisha kwa jina la Yesu. Hicho ambacho umekianzisha na Bwana kikakupe matokeo kwa jina la Yesu. Hicho ambacho umekianzisha na Bwana mwezi wa tano kikakupe matunda kwa jina la Yesu. Hicho ambacho umekianzisha pamoja na Bwana ukaone kufaidi matunda yake kwa jina la Yesu. Tukitegemea uongozi wa Roho Mtakatifu,
na kwambia tutaona matunda.
Mahali fulani Mungu alikuwa anawakemea wana wa Israeli. Anaambia nyinyi mmejijali sana mambo yenu, hata nyumba yangu hamuijali. Sasa ninawaambia mtalima,
hamtakula hayo mazao.
Anawaambia mtajenga, hamtalala kwenye hizo nyumba. Nishakutana na watu wa namna hiyo. Kuna nyumba moja Kikuyu, kuna nyumba moja Kikuyu, ukifika pale magorofani ukiingia kulia hivi, kuna ghorofa moja pale
jipya niliona mwaka 2018-19.
Jipya kabisa, ghorofa jipya.
Sasa kila ukipita pale
kimya. Mimi siku moja nikajitoa ufahamu. Kila siku napita hapa, mbona hili ghorofa halina hata makelele, hatusikia hata mtoto akilia, hatusikia hata muziki. Nikamwambia Bwana, huyu jamaa aliyejenga hii nyumba hakuingia. Yaani alipoikamilisha tu hakuingia. Mungu akupe neema ya kukamilisha ulichokianza kwa jina la Yesu. Biblia inasema yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwetu
ataikamilisha hata siku ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu Mungu akupe neema kwa kukamilisha mambo yako kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema kwa kukamilisha project ambazo unazianza kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema kile ulichokianzisha mwaka huu kikamilike kwa jina la Yesu Kristo. Lakini inategemeana namna ambavyo tunasikiliza sauti ya Mungu kwenye maisha yetu, kwa namna ambavyo tunapokea maongozi ya Roho Mtakatifu. Ninakwambia tutakamilisha vile ambavyo Mungu anataka tuvikamilishe. Tutakamilisha vile ambavyo tumeanza na Mungu, kwa sababu nje ya uongozi wa Mungu hata hatua moja tu inaweza kukupoteza kabisa kwenye kusudi la Mungu ambalo anataka ulifanye. Kosa moja tu linaturudisha nyuma hatua 100 kabisa. Na Mungu aturehemu katika jina la Yesu. Watu wanafunga, wanaomba, lakini bado wanajikuta wakifanya maamuzi ambayo hayana matokeo ya kimbingu. Wanajikuta wanachoka kwenye safari ya wokovu, wanakosea njia, wanarudi nyuma, wanaanguka. Sio kwa sababu Mungu hayupo, hapana, lakini ni kwa sababu hawajamuelewa Mungu na uongozi wake. Yaani kuna mambo Mungu anawaelekeza, kuna mambo Mungu anawaongoza, lakini wao hawataki kutembea katika huo uongozi wa Mungu. Na Biblia inatuambia ya kwamba wenzetu hawa wana wa Israeli walipokuwa jangwani, Mungu alikuwa anawaongoza kwa wingu mchana. Kulikuwa na nguzo ya wingu mchana, lakini usiku kulikuwa na nguzo ya moto usiku. Haleluya, haleluya. Ile nguzo ya moto usiku ilikuwa inawapa nuru, inawapa nuru na kuwaongoza wapite hapo, wapite hapo, wapite hapo, waingie hapo, watoke hapo. Lakini nguzo ya wingu mchana ilikuwa inawaongoza pia waelekee mwelekeo gani. Biblia inasema hapa kwamba hawa wenzetu wingu lilipoinuka na wao waliinuka na kuendelea na safari. Mahali ambapo wingu lilitulia na wao ilibidi watulie, hawakusafiri. Hawakusafiri hawa ndugu kwa akili zao, walikuwa wanasubiri uongozi wa Mungu. Hawakupanga ratiba zao, hawakutegemea uzoefu wao, walimtegemea Mungu moja kwa moja. Bwana asifiwe sana. Nini Mungu anatufundisha katika jambo hili? Kwamba uongozi wa Mungu hauhitaji msaada wa mwanadamu, unahitaji utii tu wa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sijajua watu wachache wanaweza kanielewa katika hili. Wanaweza kanielewa katika hili. Kuna kitu kwenye simu kinaitwa GPS. Wangapi wanakifahamu kwenye simu zao? Kitu kinaitwa GPS kwenye smartphone wanaweza kanielewa. Maskini ya Mungu, kuna mtu anamiliki smartphone alafu hajui maskini kitu kinaitwa GPS. Okay, shusha mkono. Nataka ufikirie, nilipata neema ya kusafiri nchi moja inaitwa Canada. Nilipata shida sana kwenye ile nchi. Yaani nilipata taabu sijawahi kuona. Wenyewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima utumie GPS. Na bahati mbaya sana majamaa, yaani hata ukiuliza, si una smartphone? Yanakwambia location ni sehemu fulani. Unajua, yaani tunaenda kwenye mikutano, hatujui maskini wa Mungu. Yeye anakuambia wewe ingiza tu mzinji, itaanza kueleza pita kulia, pita kushoto, pita. Niliishi maisha magumu sana, siku tatu za sehemu niliona magumu sana. GPS. GPS. Lakini kitu ambacho nilijifunza, haukosei, yani GPS haikosei. Ikwambia kata kulia, unapaswa kukata kulia. Wewe ikwambia kata kulia afu nenda kushoto na kioo cha mtema kule. Unajikuta uko mtaa wa saba. Mimi niisha kupotea Kisasa kule. Tulikuwa na mke wangu, tulikuwa hapo bahati mbaya ilikuwa ni usiku. Unazunguka unazunguka unajikuta uko pale pale. Unazunguka unajikuta. Watu wanaojua Kisasa wanaelewa huwa ina njia fulani hivi za mizunguko fulani hivi. Yaani utazunguka unajikuta uko pale pale. Ilitokea hiyo. Sasa sikiliza. Fikiria mtu ambaye anaendesha gari katika mji ambao haujui na anahitaji kuwa na GPS. Hana ramani kichwani, yani hajui kwamba anapaswa kuingia chocho gani ili aweze kutokea mahali ambapo anapaswa kuingia. Sasa hajawahi kufika hilo eneo, lakini anatumia simu ambayo ina GPS. GPS inamwambia geuka kushoto, anageuka. Inamwambia endelea mbele, anaendelea. Hata kama haelewi. Unaelewa? Hata kama haelewi kwa nini anapitia njia fulani, lakini ataiamini ile sauti. Mimi nimefanya kazi za Bolt. Sijui kama unajua Bolt. Bolt mtu anakurequest unaenda mahali ambapo hujui, ila Bolt inakwambia Unakaribia kufika. Ila anazungumza Kizungu sasa, hazungumzi nani Kisukuma, anaongea Kizungu. Anakuambia unakaribia kufika mita 100 mbele hata kushoto. Sasa wewe jichanganye uende kulia. Jichanganye. Nakwambia jichanganye. Sasa GPS mtu anaiamini, inamwambia kata kushoto anaenda, kata kulia anaenda, nenda mbele anaenda.
Kinyume chake ukienda vingine lazima utapotea.
Lakini fikiria sasa mtu huyu huyu anaanza kusema hapana, kuiamini hii GPS, ngoja nipite upande huu.
mimi sitaki
Anazima GPS, hajui kuelekea, anaanza kujiongoza yeye mwenyewe. Mwanzoni anaona kana kwamba anaenda sawa, lakini baadaye atajikuta amepotea na ataanza kuchelewa mahali ambapo anapaswa kufika. Ndugu, Mungu ni maisha yetu, anatuongoza, anapaswa kutuongoza. Sauti yake ndiyo mwelekeo wetu. Waebrania sura ya 10 sura ya 8 mstari ule wa 14.
Sasa tatizo
sio kwamba Mungu haongei, wapendwa. Nilimuuliza Jumapili, mara ngapi unaisikia sauti ya Mungu kwenye maisha yako? Mara ngapi unaisikiza sauti ya Mungu? Maana Mungu anataka kutuongoza. Tulijifunza asubuhi, Mungu anatuambia atatuongoza katika njia itupasayo kuiendea. Mara ngapi tunaisikia sauti ya Mungu ikituongoza kwenye maisha yetu? Mara ngapi tunaisikiliza sauti ya Mungu inapotupa maelekezo kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya wito, kwa ajili ya huduma? Mara ngapi Mungu anataka tuongoze, lakini tatizo liko kwetu. Mara nyingi tunaizima sauti yake, hatutaki kuisikiliza. Kuna mazingira anatuonya, usipite njia hii mwanangu, lakini tunashupaza shingo, tunaamua kuendelea. Matokeo yake tunapotea njia. Warumi 8:14 anasemaje?
Warumi sura ya 8 mstari wa 14, neno la Bwana linasema hivi.
Ndio.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
Anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, Hao ndio wana wa Mungu.
hao ndio wana wa Mungu.
Tatizo sio kwamba Mungu haongei, hapana. Tatizo liko kwetu kwamba mara nyingi tunaizima sauti yake, tunafuata hisia zetu, hatutaki kusikiliza sauti yake. Na ndio maana, nisikilize vizuri, ndio maana kwenye maeneo mengi watu wengi tunazunguka miaka mingi bila kufikia mazingira sahihi ambayo Mungu anataka tuyafikie. Mara nyingi tunazunguka. Wana wa Israeli kwa sababu ya kutokuwa tena kusikiliza sauti ya Mungu, walizunguka sana kwenye mlima Seiri, walizunguka sana kiasi kwamba Mungu akafikia mahali akaona huruma, akasema sasa inatosha kuzunguka mlima Seiri. Jumapili leo na sisi tunataka kusema sasa inatosha kuzunguka kwenye haya maisha, tunataka tuifikie hatima yetu kwa jina la Yesu. Tunataka tufikie kusudi la Mungu ambalo alikusudia kwenye maisha yetu, lakini ili tufikie, tunahitaji sana kuwa makini kuisikiliza sauti ya Mungu na kuitii. Tutakapoisikiliza sauti ya Mungu na kuitii, tutafikia kwenye hatima yetu. Hatutakuwa tunazunguka miaka mingi bila kufikia katika mazingira ambayo Mungu ametuitia. Hapana, tunataka tufikie mahali ambapo Mungu ametuitia, na Mungu anajua njia ambayo tunapaswa kuipitia kuliko wanadamu wanavyojua. Mungu anajua. Jangwani
hapakuwa na ramani wenzetu
walipokuwa wanapita. Hakukuwa na ramani, hakukuwa na Google Maps kama ambazo tulizo nazo kwenye smartphone zetu hizi. Hakukuwa na alama za barabarani kwamba hapo utakuta labda kuna shule, sijui kuna kibao kinaonyesha hospitali. Hapana. Wenzetu walikuwa wanapuyanga
katikati ya jangwa. Kwa hiyo walihitaji ramani halisi ya kuongoza. Ndio maana kulikuwa na nguzo ya wingu mchana na usiku kulikuwa na nguzo
ya moto ikiwaongoza.
Maana hakukuwa na ramani ya kuonyesha wapite wapi. Mungu mwenyewe alikuwa anaongoza, lakini walifika walikopaswa kufika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu
aliwaongoza. Na Biblia inasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu
hao ndio wana wa Mungu. Na mimi ninapoendelea
kuendelea kujitafakari, mara ngapi umekubali maongozo ya Mungu kwenye maisha? Mara ngapi? Mwanadamu anaweza kaona mbele kidogo. Unajua wanadamu tumepewa uwezo, unaelewa eh?
Ndiyo, tunaweza tukaelewa kidogo yajayo mbele yetu. Tunaweza
Tunaweza tukahisi,
kwa mwenendo huu, sijui kama kesho, tunaweza tukahisi, lakini kwambia ukweli, hatujui picha halisi ya mambo yajayo kwenye maisha yetu.
lakini
Ni Roho Mtakatifu pekee ndiye anayejua. Ndio maana Yesu akasema huyo Roho atakapokuja atakujulisha hata kwa habari ya mambo yajayo. Haleluya, atatujulisha. Roho Mtakatifu anaweza kutujulisha hata kwa habari ya biashara ambazo tunapaswa kuzifanya. Roho Mtakatifu anaweza kusaidia kujua mume au mke ambaye unataka kuoa au kuolewa naye atakuwa salama kwako na maisha yako au la. Roho pekee ndiye anaweza kukuonyesha. Usifikiri mahala atakuwa anakuonyesha sasa hivi ndio atakupa kujua huyu sasa nimepata mume. Unaweza kuwa umepata gume gume, nakwambia wewe kula tu hizo, nimepata mume ananijali. Subiri, subiri, ni Roho pekee yake anaweza kukuonyesha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nakwambia ni Roho Mtakatifu pekee anaweza kukuonyesha. Hao wanadamu wa siku hizi wanakuja na makeup za kutosha. Yaani nimepata mbebi. Ngoja uingize ndani ya nyumba. Kichomi. Kuomba huombi, kumtumikia Mungu huwezi. Ukijikoa tu kidogo tumechoka na maombi yako, shauri yako. Mungu atusaidie sana. Mwanadamu anaweza kaona mbele, lakini Mungu anaona mwisho tangu mwanzo. Mwanadamu anaweza kupanga mambo, lakini Mungu ndiye ambaye anajua, mpendwa wangu. Mwanadamu anaweza kukadiria mambo, lakini Mungu ana uhakika wa jambo lolote ambalo analisema. Nisaidie kumpigia Bwana makofi kwa ajili ya hilo. Maana Biblia inasema njia za mwanadamu zinaonekana kuwa sawa machoni pake, lakini mwisho wake huwa ni mauti. Hatujui vizuri yajayo, wapendwa. Tukipata uongozi wa Roho Mtakatifu tunaweza tukafika mahali ambapo tunapaswa kufika kwenye maisha yetu. Tunaweza. Wakati mwingine tunataka kumsaidia Mungu kwa mawazo yetu. Tumekuwa na tabia hizo. Siku na kamsemo kanasema jisaidie kabla. Nasikia huo msemo huko kitabu gani? Mwanzo sura ya ngapi? Lakini si ndio watu wanasema Mungu anasema jisaidie nami nitakusaidia. Pumbavu kabisa. Ndio shida ambayo inatukuta sisi wanadamu.
Tunataka tumsaidie Tunataka kumshauri
Mungu. Mungu kwa mipango yetu ya ovyo ovyo.
Yaani hatutaki Mungu atushauri, ila sisi tunataka kwa mipango yetu.
tumshauri Mungu
Lakini nataka nikwambie ukweli huu mwanangu, Mungu hahitaji
akili zetu ili atuongoze. Anahitaji mioyo yetu yenye utii katika jina la Yesu. Maana anasema tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Kama tukikubali kusikiliza Mungu, ninakwambia tutakula mema ya nchi. Jaribu kufikiria mtoto yupo na baba yake au na mama yake, wanasafiri kwenye barabara ambayo ina magari mengi. Unajua tabia ya watoto eh? Katoto mara nyingi kanataka kujifaragua, kanajua katataka kachomoke kwenye mkono wa mama yake au baba yake kaweze kutembea peke yake. Lakini unajua hatari yake, si ndio? Maana anaweza kakagongwa wakati wote, si ndio? Kanaweza ndio maisha ambayo huwa tunayafanya na sisi wanadamu. Tunataka tujione kwamba tunaweza. Tunataka tumuonyeshe Mungu kana kwamba tunajua. Tunataka tumuonyeshe Mungu kwamba tuna uzoefu. By the way, tumesoma tukiwa na tudigiri kwetu ndio tunakuwa wapumbavu kabisa. Jamani, si mara kadhaa wenyewe wasome wanatuona kana kwamba sisi hatujui lolote. Si ndio? Mara kadhaa kwa sababu usomi wao wanajiona wao wanaweza, kumbe hamna kitu. Sikiliza, ili tufike kwenye hatima ambayo tunapaswa kuifika, lazima tunahitaji Mungu atushike mkono. Mtoto akichoropoka kwenye mkono wa baba yake au mama yake katikati ya barabara ambayo ina magari mengi, yule mtoto anajiingiza kwenye hatari ya kugongwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi pia ni kama watoto. Kama mtoto yule aliye na baba na mama yake barabarani kabisa. Wakati mwingine tunataka kujionyesha kwamba tunaweza, na hasa ukijikuta kwamba una uzoefu na hicho kitu, basi uhitaji hata kumtegemea Mungu. Sikiliza mwanangu, utaangukia pua, hutaamini, hutaamini, hutaamini. Tunataka kukimbia mbele ya Mungu, sio tabia watoto.
Kakichoropoa kwenye mkono wa babake au mama, anataka kikimbie mbele kumuonyesha baba au mama kwamba mimi naijua hii njia. Ngoja ukagongwe sasa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini Mungu anatuita, anasema kaa karibu nami mwanangu nikuongoze. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu uongozi wa Mungu sio uongozi ambao unaweza ukatuchelewesha kufika kwenye hatima ambayo Mungu anataka kutufikisha. Sisi Mungu anataka kutufikisha salama mahali ambapo anataka kutufikisha. Na kuna dalili za mtu ambaye asiyeongozwa na Mungu. Kuna dalili takuonyesha. Kuna dalili ambazo zinaonyesha mtu ameanza kujiongoza mwenyewe badala ya kuongozwa na Mungu. Moja ya dalili ya mtu ambaye anajiongoza mwenyewe, mtu huyo anakuwa na haraka sana. Mtu ambaye anajiongoza mwenyewe, mtu huyo anakuwa na haraka sana. Anakuwa na pupa, hataki kusubiri. Mungu anapomweleza jambo hataki kusubiri. Ameelezwa leo, kesho anataka majibu. Mungu hayuko hivyo, hayuko hivyo hata siku moja. Kitabu cha Mhubiri anasema katika kila jambo kuna kusudi na majira yake ambayo Mungu anataka kufanya. Haleluya, haleluya. Mtu ambaye anajiongoza mwenyewe, dalili ya kwanza utaona mtu huyo ana haraka mno, hataki kumsubiri Mungu, anataka matokeo ya haraka haraka, hata kama Mungu hajazungumza kwa habari ya jambo hilo. Mtu huyo anategemea sana hisia zake kuliko sauti ya Mungu. Anafanya maamuzi kwa sababu anahisi vizuri katika hilo jambo, sio kwa sababu Mungu amesema. Ni kwa sababu anaona, mimi naona hapa najisikia vizuri zaidi. Mungu atusaidie sisi. Lakini matokeo yake nini? Matokeo yake akiamua kwenda kwa namna ambavyo anataka, mwisho wake atachoka. Mwisho wake atafanya makosa kadhaa. Atafanya makosa. Sijui, naomba utafakari jambo hili. Kwenye maisha yako kuna vitu ulishawahi kuvianzisha na hakufikia mwisho. Mimi vimetokea. Wewe kama bado, wewe ni mdogo wake na malaika Gabriel. Lakini ni jambo ambalo Mungu alikuwa ananitafakarisha wiki hii. Na ni moja ombi ambalo nimeomba Mungu kwa ajili ya mwezi wa tano. Kuna vitu Mungu alikuwa ananisemesha kwamba kuna vitu tunavianzisha lakini havifikii mwisho, havifikii tamati, havizai matunda kama ambayo tulikuwa tunayafikiria. Jaribu kufikiria. Jaribu kufikiria. Hey, binti zangu, watoto wangu wa kiume, jaribu kufikiria mara ngapi umeanzisha mahusiano ambayo hayakufikia tamati yakakupa matokeo. Mwisho wake umekuja kufikia kwenye mazingira mabaya tu. Kwa nini? Kwa sababu hukumsikiliza Mungu tangu mwanzo. Jaribu kufikiria mara ngapi tunaanzisha biashara ambazo hazifiki mwisho. Hivi tunakuwa tumeanza na Mungu kweli? Samahani, usinijibu. Unafikiri tunakuwa tumeanza na Mungu kweli? Yaani kwa nini kila tunachokianzisha hakifikii mwisho? Kuna mahali tunakosea wana. Kama hutaki kukubali ile, wewe endelea hivyo hivyo. Ila mimi nakwambia haiwezekani kila project tunayoianzisha isifikie mwisho. Kuna mahali tunakosea mwanzo wa kuanza na Mungu. Hatumsikilizi Mungu vizuri. Tukimsikiliza Mungu vizuri, tutaanza na Bwana na tutamaliza na Bwana. Maana yeye ni Alfa tena ni Omega. Yeye ni mwanzo tena mwisho. Na ninakuombea neema, hicho ambacho umekianzisha pamoja na Bwana ukakikamilisha kwa jina la Yesu. Hicho ambacho umekianzisha na Bwana kikakupe matokeo kwa jina la Yesu. Hicho ambacho umekianzisha na Bwana mwezi wa tano kikakupe matunda kwa jina la Yesu. Hicho ambacho umekianzisha pamoja na Bwana ukaone kufaidi matunda yake kwa jina la Yesu. Tukitegemea uongozi wa Roho Mtakatifu, na kwambia tutaona matunda. Mahali fulani Mungu alikuwa anawakemea wana wa Israeli. Anaambia nyinyi mmejijali sana mambo yenu, hata nyumba yangu hamuijali. Sasa ninawaambia mtalima, hamtakula hayo mazao. Anawaambia mtajenga, hamtalala kwenye hizo nyumba. Nishakutana na watu wa namna hiyo. Kuna nyumba moja Kikuyu. Kuna nyumba moja Kikuyu, ukifika pale magorofani ukiingia kulia hivi, kuna ghorofa moja pale jipya niliona mwaka 2019. Jipya kabisa, ghorofa jipya. Sasa kila ukipita pale kimya.
Siku moja nikajitoa ufahamu. Kila siku napita hapa, mbona hili gorofa halina hata makelele, hatusikia hata mtoto akilia, hatusikia hata muziki. Nikamwambia Bwana, huyu jamaa aliyejenga hii nyumba hakuingia. Yaani alipoikamilisha tu hakuingia. Mungu akupe neema ya kukamilisha ulichokianza kwa jina la Yesu. Biblia inasema yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwetu ataikamilisha hata siku ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu Mungu akupe neema ya kukamilisha mambo yako kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kukamilisha project ambazo unazianza kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema kile ulichokianzisha mwaka huu kikamilike kwa jina la Yesu Kristo. Lakini inategemeana namna ambavyo tunasikiliza sauti ya Mungu kwenye maisha yetu, kwa namna ambavyo tunapokea maongozi ya Roho Mtakatifu. Ninakwambia tutakamilisha vile ambavyo Mungu anataka tuvikamilishe. Tutakamilisha vile ambavyo tumeanza na Mungu, kwa sababu nje ya uongozi wa Mungu hata hatua moja tu inaweza kukupoteza kabisa kwenye kusudi la Mungu ambalo anataka ulifanye. Vuka hatua katika mwezi wa tano. Ninatangaza kupiga hatua kubwa katika mwezi huu. Sitabaki nilipokuwa, sitabaki mazingira kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaweza ukaenda mbele za Mungu na